Kwanza hii leo baada ya kuingia kambini hiyo hapo jana. Mkufunzi wa timu hiyo ya taifa Engin Firat akieleza jinsi anajenga kikosi kitakachoandikisha matokeo mazuri zaidi, huku Harambee Stars ikijiandaa kucheza mechi mbili za kirafiki dhidi ya Qatar na Sudan Kusini wiki hii. Brian Mose na mengi zaidi.
Mkufunzi wa timu ya taifa ya soka Harambee Stars Engin Firat ametetea uteuzi wake wa wachezaji kwenye kikosi cha taifa kitakachoshiriki mechi za kirafiki wiki hii. Harambee Stars wameratibiwa kucheza mechi dhidi ya timu ya taifa ya Qatar Alhamisi wiki hii jijini Doha, kisha kumenyana na timu ya taifa ya Sudani Kusini Jumanne wiki ijayo jijini Nairobi.
This is a big opportunity if you play teams like this. Even Iran, was there was many scouts and asked about players. In Qatar now, it's a very big opportunity to show who we are. So this means not only to the national team side, also to the club side in Qatar football. And if we have a very good impression, plus the impression Michael have done there, so this can open a lot of doors for the players, and in the end, a lot of doors also for clubs.
Kulingana na wachezaji wa Harambee Stars wakiongozwa na nahodha Michael Olunga, walifurahia kushiriki michuano hiyo huku wakiwa na imani ya kufanya vyema katika maandalizi hayo ya kushiriki kwenye hatua ya makundi ya kufuzu kombe la dunia mwaka wa 2027.
Kwa ni opportunity poa pia kutuweza kucheza kwa this kind of environments, kwa sababu ukiangalia setup ya ball ya Africa, tunaenda kucheza away maybe Ivory Coast, tunaenda kucheza away Gabon. So hizi ni environments zenye ni hostile pia, na lazima tuweze kuhandle this kind of pressure. So ni friendly nzuri sana.
Akaingia hapo. Asante sana mheshimiwa, cha turudi kwenye soka.
Mashindano ya kuwania ubingwa wa soka eneo la Naivasha kwenye awamu ya 16 bora yakiingia katika raundi ya tano, timu ya Ndabibi inaongoza katika kundi A kwa alama 13 baada ya kuifunga timu ya Hopewell mabao 2-1. Nayo timu ya Celtic inashikilia nafasi ya tatu kwa alama 4 baada ya kutoka sare ya magoli 2-2 dhidi ya All Stars inayofuta mkia katika kundi hilo. Vinara wa kundi B na alama 13 Kariakoo walifuzu raundi ya tano baada ya kusajili ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Subati, huku Juventus wanaoshikilia nafasi ya pili wakipoteza mabao 2-1 dhidi ya Highlands. Mashindano hayo yameratibiwa kukamilika mwezi Disemba mwaka huu. Hatimaye mchezaji wa gofu Salit Singh ameibuka mshindi wa awamu ya Bonde la Ufa kwenye mashindano ya gofu yaliyodhaminiwa na benki ya NCBA. Singh alisajili jumla ya raundi 75 na kuwabwaga wachezaji wengine 165. Upande wa kinadada, Nancy Ndung'u aliibuka mshindi kwa kumpiku mshindani wake wa karibu Jane Gikonyo. Brian Mose, Safu ya Spoti, Runinga ya Look Up.